Ya kuzimu haitanishinda. Jubilei ya Kristo Tanzania ni shangwe kwa Wakristo. Wamisionari walipoileta imani ya Kikristo, lango kuu la imani Bagamoyo ya chanzo cha imani yetu, imani ya Kanisa Katoliki, Katoliki la Mitume. Hongera, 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 hongera kwa Wakristo. Miaka 150 ya Ukristo Tanzania. Hongera, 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 tucheze tushangilie, tupige vigelegele tuimbe, tumsifu Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari yetu ya leo tarehe 8 mwezi wa 12 inatolewa na mimi Padre Beda Komba kutoka Jimbo Katoliki la Mbinga. Tafakari yetu ya neno la Mungu leo katika sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili inatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 15 na aya ya 20. Somo la pili kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 6, 11 hadi 12 na Injili kutoka mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 38. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana aliye juu wa Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, tukiwa bado katika safari ya maandalizi ya kiroho ya roho zetu kumpokea mtoto Emanueli, mwana wa Mungu, Mama Kanisa anatuletea kichocheo cha imani, furaha na matumaini ya mioyo yetu. Zawadi hii ya fumbo la kukingiwa dhambi ya asili Bikira Maria, mama wa Mungu. Mpendwa mtazamaji, tunatambua wazi kabisa Kwamba dhambi iliingia duniani kwa njia ya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva. Na katika hali ya kawaida twajua kuwa roho ikiungana na mwili lazima ipate madhara ya mwili, na hivi kwa jambo hili dhambi ya asili. Daima tunajiuliza, je, inawezekanaje mama huyu asipate dhambi hii? Swali hili limeulizwa kwa karne nyingi sana mpaka leo. Mama Kanisa baada ya kusali sana na kujikabidhi mbele ya Mungu na mapokeo, anaweka wazi ufunuo wa Mungu mwenyewe akifundisha ulio ukweli na ufunuo na kutangaza kuwa Bikira Maria hakuguswa na doa lolote la dhambi, wala kabla wala wakati na baada ya kumzaa Mkombozi. Mama huyu anakingiwa dhambi ya asili kwa sababu aliteuliwa au alipata upendeleo kwa kuwa mama wa Mungu aliye mtakatifu asiye na doa la dhambi. Ndiyo kusema kwa vile mwana wa Mungu ni mtakatifu, asingeweza kuingia mahali pasipo patakatifu. Kumbe kukingiwa dhambi ya asili kwa Mama Bikira Maria ni zawadi ya Kristo mwenyewe kwa mama yake, na hiyo ni kama utangulizi wa mastahili ya msalaba atakao upokea baadaye. Wazazi wetu wa kwanza walidanganywa na nyoka, wakaanguka katika dhambi ya kwanza, wakapoteza hali ya umilele na utakatifu. Sherehe hii ya kukingiwa dhambi ya asili Bikira Maria ni alama ya nguvu ya Mungu juu ya dhambi iliyoangusha wazazi wetu wa kwanza. Kumbe fundisho hili la imani tunaamini na kupata tumaini jipya kuwa kwa kuungana na Kristo dhambi na muovu havina nguvu tena dhidi ya mwanadamu. Sherehe hii si inatukuza tu usafi wa uzuri na utakatifu wa mama yetu Maria, bali ni fundisho la imani ambalo tunapaswa kuliamini kwa kina. Sherehe hii inatukumbusha kila mmoja wetu kukumbuka mwanzo wa wokovu wetu. Mama huyu alikingiwa dhambi ili aruhusu mwana wa Mungu kutungwa mimba katika mji usio na doa, na hivi nasi katika utakatifu huo tuweze kukombolewa. Mpendwa mtazamaji, tukiendelea kusali kwa kujitayarisha kwa ajili ya sherehe ya Noeli katika kipindi hiki cha Majilio, tunawaombea wote waitwao Imakulata wamuige na kumwomba Mama Bikira Maria awaombee washike usafi wa moyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu wewe mama yetu Maria. Tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu wewe mama yetu Maria. Tunatumaini kwako mama yetu, tumekuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E mama, utusikilize, utusaidie sisi wanao. Tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu wewe mama yetu Maria. Tumaini letu mama, Mama Maria,